Nini maana ya miujiza? Asili ya miujiza ni ipi? Nini ni muujiza na nini sio muujiza? 4 mstari wa 4 utaona jinsi ambavyo Yesu Kristo alimjibu Shetani akamweleza kwamba imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Kuna vitu ambavyo unaweza ukavichukua kama miongozo ya kuishi kwa Mkristo, na nitavitaja vinne na vyote vinategemeana. Cha kwanza ni hiki ambacho Kristo alikisema, mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno. Kwa hiyo ni wazi kwamba hatuishi kwa miujiza, tunaishi kwa neno, ijapokuwa kuishi kwetu ni muujiza. Ninasema hivyo kwa maana hii, tunaishi kwa kuliamini na kulitegemea neno la Mungu, ambalo neno hilo huzalisha miujiza. Kwa hiyo imani yetu katika neno huchochea matokeo makubwa ya kiungu kwenye mazingira yetu, ambayo kwa asilimia kubwa huonekana ni miujiza. Nitakapokuwa naendelea, nitafika mahali na kueleza kwa kina maana ya miujiza kwa asili na katika Biblia, na tutakuwa na maana ya jumla. Kwa hiyo muamini kwanza anaishi kwa neno la Mungu. A believer should live according to the living word of God. Kila muamini anaishi kulingana na neno la Mungu linaloishi. Unaishi kwa mwongozo wa neno, unaishi kwa kutegemea neno. Neno ninalolizungumzia hapa, nazungumzia the rhema, the spoken word of God. You live according to his will. You live according to his voice. You live according to his purpose. You live according to his guidance. Lakini namba 2, unaishi kwa imani. Maandiko yanaonyesha kwenye kitabu cha Waebrania sura ile ya 10 mstari wa 38, mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita roho yangu haina furaha naye. Mwenye haki ataishi kwa imani. Maisha ya muamini yamewekwa kwenye msingi wa imani. Kuishi kwa imani sio kukaa na kusubiri vitu vitokee kwa sababu naamini. Imani imefungwa kwenye maeneo mawili. Eneo la kwanza ni uhakika na eneo la pili ni matendo. Kwa hiyo mtu ili aweze kuona matokeo mwenye imani kweli, first you should have assurance in your heart, and secondly there must be works. Lazima kuwe na hakika katika moyo wako, lakini namba mbili, lazima kuwe na matendo kwenye ile hakika ulionayo. Matendo ya imani ni zaidi ya kutumia neno actions la kutenda. Matendo ya imani yanaenda mbali zaidi, ni matokeo ya kuamini kwako. Kwa hiyo mwenye haki anaishi kwa imani. Mtoto wa Mungu anaendesha mambo kwa imani. Kuishi kwa imani ni kutumia imani ulionayo kusababisha vitu vitokee katika mazingira yako, kwenye uhitaji ulionao, kwenye jambo ambalo unafanya. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Waebrania sura ya 11 mstari wa 3 ya kwamba tufahamu ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, lakini kwa imani. Kwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, lakini kwa imani. Vitu vyote tunavyoviona havikufanywa kwa vitu, vilifanywa kwa vitu visivyo dhahiri. Kwa hiyo Mungu aliumba vitu vinavyoonekana kutoka kwenye vitu visivyoonekana. Na ule uumbaji, mwandishi wa kitabu cha Waebrania anatuonyesha kwamba ulilihusisha neno, lakini ulihusisha pia imani. Kwa hiyo imani utaona ni uhakika wa kufanya mambo, lakini imani ni matokeo ya kiroho kwenye ile nguvu ya kusababisha mambo ya rohoni kuwa halisi mwilini. Lakini namba 3, mtu anaishi kwa upendo. Mtu anaishi kwa upendo. Upendo ni namna mojawapo ambayo Mungu alituelekeza tuishi katika viwango vitatu. Kiwango cha kwanza ni kumpenda Mungu. Kiwango cha pili ni kujipenda, na kiwango cha tatu ni kuwapenda watu wengine. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anataka tufahamu kwamba sisi anatupenda. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 10 unaonyesha wazi kwamba sisi hatukuanza kumpenda Mungu. Tulipokuwa katika dhambi, upendo wa Mungu ulitufuata. Yohana sura ya 3 mstari wa 16 inaonyesha wazi kwamba tazama jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa. Kwa hiyo namba 3, mtu wa Mungu anaishi kwa upendo. Sasa namba 4 ni neema. Tunaishi kwa neema. Neema ni ufunuo wa wazi wa upendeleo wa kiungu. Neema ni ufunuo wa wazi wa uhusika wa Mungu katika maisha ya mtu. Neema ni upendeleo usiostahili unaopewa na Mungu.
Maandiko yanaonyesha kwenye kitabu kile cha Waefeso sura ya 2 mstari wa 8, Waefeso sura ya 2 mstari wa 8 anasema tumeokolewa kwa neema kwa njia ya imani ambayo ni kipawa cha Mungu kutokana na nafsi zetu. Kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani ambayo ni kipawa cha Mungu, haikutokana na nafsi zenu. Sasa muujiza wa kwanza katika maisha ya Mkristo ni wokovu. Muujiza wa kwanza uliotendewa wewe ni wokovu. Wokovu wako ni wa muujiza. Je, unajua ili kupokea wokovu ni nini kimefanyika? Kwanza, ili kupata wokovu, Waebrania sura ya 10 mstari wa 8, kuna neno la imani ambalo umelisikia. Warumi sura ya 1 mstari wa 16, Paulo anasema siionei haya Injili kwa kuwa ni uweza wa Mungu uletao wokovu. Kwa hiyo Injili ni uweza uletao wokovu. Kama wokovu ni muujiza, ulitokana na neno la Mungu. Kwa hiyo neno lenyewe ni la kimiujiza. Neno linazalisha miujiza. Huwezi kuwa Mkristo unayeamini kwenye neno la Mungu ukakwepa miujiza. Haiwezekani. Ukishakuwa unaamini kwenye neno la Mungu, you will experience a lot of miracles in your life. There's no way that you can escape miracles in your life if you really have faith in the word of God. If you have believed in the gospel, you will see miracles in your life. Kama umeamini kwenye Injili, utaona miujiza kwenye maisha yako. Amen. Kwa hiyo umeamini katika Injili, umeamini katika neno, hilo neno ni la miujiza. Wokovu si wa kimiujiza. Lakini namba 2, tumeona kwamba tunaishi kwa imani. Huwezi kuwa mtu wa imani ukakwepa miujiza. Watu wa imani ni watu wa miujiza. Taratibu nikitoka hapa tutaanza kuangalia nini maana ya miujiza, asili ya miujiza ni ipi, nini ni muujiza na nini sio muujiza. Kwa hiyo kwa sababu naishi kwa imani na maandiko yanasema mwenye haki ataishi kwa imani, maana rahisi mwenye haki anapoishi kwa imani lazima ata experience miujiza kwenye maisha yake. Lakini namba 3 tumeona ni kuishi kwa upendo, ni kuishi kwa upendo. Unaona, imani inafanya kazi kwa upendo, ndivyo maandiko yanavyotuonyesha. Imani itendao kazi kwa nini? Maandiko yanaonyesha ile compassion, yanaonyesha Yesu Kristo kuna wakati alipokuwa anawaponya wale waliokuwa na shida, maandiko yanasema akawahurumia, akawaponya. Maanake upendo ulikuwepo, ule upendo ulichochea miujiza. Kwa hiyo huwezi kuwa mtu wa upendo ukawa sio mtu wa miujiza. Amen. Tuko pamoja? Thank you Jesus. Na namba 4 tukasema ni neema. Namba 4 tukasema ni nini? Neema. Paulo mtume kwenye Wakorintho wa kwanza 15:10 anaeleza wazi haya yote mnaona yanatokea na jinsi nilivyo mimi si mimi, anasema ni ile neema nilionayo. Kwa hiyo where there's grace there's miracles. Mahali penye neema pana miujiza. Mahali penye neema pana miujiza. Mahali penye neema pana miujiza. Nimetaja vitu vinne kwa sababu vinameza vyote. Vinameza maombi, vinameza kunena kwa lugha, kwa sababu where there's prayers, why are you praying? Because you have faith. You pray because of the word of God that is inside you. You pray because you have the grace. Maandiko yanasema kwenye Zekaria ni 12:10 kwamba nitamimina roho ya maombi na neema. Roho ya maombi na neema. Roho ya kuomba na roho ya neema. Kwa hiyo mtu anaomba kwa sababu ya neema. Mtu anaomba kwa sababu ya imani. Mtu anaomba kwa sababu ya neno. Mtu anaomba kwa sababu ya pendo la Mungu ndani yake. Kwa hiyo maombi ni mkono pia unaozalisha miujiza, ni uwanja. Ndio maana we always teach people this prayer is a ground of exercising your faith, manifesting the power of God within you, manifesting the grace of God within you, manifesting the love of God and the word of God that is in you. Unapokuwa unaomba, unadhihirisha lile neno lililoko ndani yako, unadhihirisha ule uwezo wa Mungu ulioko ndani yako, ule upako, ile nguvu ya Mungu iliyoko ndani yako, lakini unadhihirisha neema ulionayo, unadhihirisha imani ulionayo. Kwa hiyo huwezi kuwa mtu wa neno, mtu wa neema, mtu wa upendo, mtu wa imani, usiwe mtu wa miujiza. Haiwezekani. Lazima utaona miujiza ikitokea kwenye maisha yako. Haleluya. Miujiza hutumika kama Mungu kuingilia kati, mkono wa Mungu kuhusika na kusaidia wanadamu moja kwa moja.
Kwa hiyo miujiza itokea kama inakuwa ni